Matamshi yake ambapo alimsuta naibu rais Daktari William Ruto kwa madai ya kususia kazi zinaendelea kuongezeka. Viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza katika eneo la Bungoma wamekashifu Rais Kenyatta na kumtaka awache kulalamika na badala yake kupunguza gharama ya maisha ambayo inazidi kupanda kila uchao.
Wabunge hao wameisuta matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya naibu wake huku wakipinga sehemu yake rais kwa kusema kuwa kiongozi wa taifa hafai kulalamikia utendakazi wa naibu wake ilhali alimnyang'anya majukumu yake na kupea waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Tukisema ya kwamba uchumi ni mbaya ni mbaya, unatakana kujiuliza ukitoka hapa wewe ukienda Uganda, hata siku hizi baa zetu kule Malaba zimefungwa. Unatakana kujiuliza why the properties across the border they are cheap than here. Mtu akituambia kwamba because of the Ukraine war, I want to tell the president that you are lying to this country. As a president, you must be in position with your government to ensure ya kwamba umeweka mikakati in place that when such a things arise just for two countries, you are able to cushion the nation. Mambo ya mafuta umesema ya kwamba umeweka watu wanatafuta, wame deport wengine. We want to see actions. Hatutaki kuona hiyo mchezo yenye ulifanya wakati ya KEMSA.
Mwambu amesema mrengo wa Kenya Kwanza utabuni serikali baada ya uchaguzi wa Agosti 9 na kutaka Rais Kenyatta kuacha Wakenya kufanya maamuzi yao wenyewe. Kauli yake Mabonga ilitiliwa mkazo na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa.
Waimbaji waliimba wakasema, unavuna ulichopanda. Wengine walipanda matunda wanakula ni tamu, wengine wakapanda maembe wanakula ni tamu. Wewe ukapanda ile ambayo ni ndimu ambayo iko ngumu, ni kali kali, kula tu hiyo rais wako, hiyo ndio wewe mwenyewe uliamua kupanda, sababu ulijitoa katika kamati ukaweka wale wengine. Na niambie Rais Uhuru Kenyatta kwamba hata kama vita ya Russia imefanya bei ya vitu imepanda, jukumu ya serikali ni kusaidia Wakenya ili gharama ya maisha irudi chini. Yeye kwa mwaka ana collect shilingi karibu trilioni 2 ambayo anatoa katika ushuru. Achukue shilingi bilioni 900 ili alipie ile bei ya juu kwa wale ambao wanaunda bidhaa muhimu ambayo inatumiwa na wananchi, ili wananchi wauziwe bidhaa kwa bei nafuu ambayo wanamudu ambayo wanachukua. Hiyo ndio tunaambia Rais Uhuru Kenyatta.
Dishon Amanya, LookUpTV, Bungoma.